Bwana, tuko bado na Mkubwa Fella. Kuna muda ulisema ukubwa ni jalala. Yeah. Nafikiri sasa Mkubwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa pia wakisemwa sana kwenye ngoma nyingi za Bongo. Au vipi bwana? Last week ngoma ya mwisho kuisikia ambayo Mkubwa ametajwa pia ni ngoma remix ya Champion ya Kontawa ambayo amesema nimetoboa mbele ya Mkubwa na Tale. Kipara na Asake wa Tandale na Mkote Harmonize alisema hivyo. Ni kama Mkubwa unakuwa unaonekana upo kwenye zile tuhuma za kuonesha kwamba ili mtu atoboe lazima awepo Mkubwa, na ili mtu ashuke kimuziki basi Mkubwa pia anahusika. Harmonize ndo ameweka picha hiyo. Mkubwa, ukiwa unakutana na vitu kama hivi kwa upande wako vinakuumiza au ndo inabidi twende hivyo?
Wakati naanza kusimamia mziki nilitegemea nitakutana na watu. Sikutaka kukutana na nyani na simba na chui na ngedere, lakini nilikuwa najua nitakutana na watu. Na watu maana yao kama leo uanza kusikia wanaanza kumsema mama kuhusu bandari. Kwa uwekezaji, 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 uwekezaji. Unaelewa? Kwa hiyo ukishaamua kufanya jambo usitegemee kwamba utakuonekana wewe kila siku mzuri. Lazima ufanye jambo, lakini ujue kabisa hapa nafanya jambo na komboa watu. Before ya hapa hii Bongo Flava, mimi nakumbuka Sugu, nakumbuka nani yuko Uingereza sasa hivi?
Balozi.
Balozi. Watu waliniaga wale.
Dula Song, yeah.
Mkubwa, sisi tunakuachia Tambala, sisi tushashindwa. Mpaka Sugu huyu. Mimi nikamwambia mimi sishindwi na sijawahi kuzaliwa kwa kushindwa. Nitapambana nao, lakini wenzangu wote walishindwa. Kwa sababu waliona kwamba wanapambana, alafu waone wanapambana na nani, wanapambana kwa sababu gani. Kumbe sisi tunatengeneza taswira, serikali tutengeneze wale tulikuwa tunaita Komando Yoso, waje kuonekana nao wana nusura, wana ujue ukishakuwa na labda, ili neno labda ili nakupa leo ulizingatie. Ukishakuwa na labda uwezo ukawa mwizi. Mfano mdogo hapa si upo, lakini unajua mimi mwisho wa mwezi nitakinga. Umeelewa eh? Lakini mtu mwingine ajui atakinga wapi, ajui atapata wapi, ajui atafanya nini. Mwisho siku yeye lazima akakabe apate hela. Kwa si wale wanaambia mimi bwana sisi tumeshindwa tena, ameniaga Sugu. Sugu huyu unayemuona mbunge wa Mbeya. Aliniaga.
Aliyekuwa.
Aliyekuwa naam, aliyekuwa Mbeya naam. Sasa hivi kuna mama. Kwa hiyo la msingi nimemaanisha kuzungumza hivyo kwa sababu kuna watu walitamani kuwa na Fella wawasaidie, na mimi siwezi kutengeneza watu wote.
Inawezekana.
Siwezi. Lakini wengi waliopita hapa wanaleta shukurani. Mfano mdogo huyu Jux, nimesikia ngoma yake hapa. Hajawahi kunidharau hata siku moja tangu tulivyoanza kumshikia na alivyoshika na amefanya vizuri.
Hivi Jux alipita mikononi mwako eh?
Kapita vizuri mkono huu.
Okay.
Lakini hajawahi kumesa. Kwa hiyo mtu namkuta mwingine anaongea kwa nyimbo yako moja, shahada la ilaha illallah, shahada Muhammad rasulullah. Alafu unasema bwana ngoja nimtukane Fella.
Hatari sana.
Bado safari ndefu sana.
Bwana mkubwa wewe anaunguruma live kupitia heshima ya Bongo Flava East Africa Radio.
Safari ndefu. Safari ndefu.